Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kwanza. Uko sawa? Tuko nyumbani kwa Mwijaku, kasri la bilioni 1.3, na kama unavyoona hapa tuko na Mama Marichui, mke wa Mwijaku Alicious, ambaye amesimama kwenye gari yake aina ya Mercedes Benz ya shilingi milioni 87. Mama Marichui, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Hukulitarajia kabisa hili.
Sikujua kabisa jamani.
Unajua tumekusubiri muda mrefu, tunaambiwa subiri mpaka muda wake wa kawaida wa kurudi. Ulikuwa wapi, kazini au wapi?
Amna, nilitoka mizuruni huko.
Oh yeah. Mwijaku amekuwa akiposti milioni 87 mtandaoni mara kadhaa. Ulikuwa unaona anakutania au maana alikuwa anasema nishaurini nimnunulie mke wangu zawadi gani? Ulikuwa unahisi ni utani wake tu au ulikuwa unajua kweli kuna zawadi?
Amna, yaani mimi nilikuwa najua tu anaongea na vuruga tu watu basi. Lakini sikuwa najua kama anaweza kanunulia.
Hujawahi kumuuliza?
Anga mimi sikumuuliza, nilijua tu.
Utani wake tu. Ni gari la ndoto zako? Mercedes.
Mimi sina gari ya ndoto yangu kwa kweli, mimi gari ila yani nimefurahi sana kwa kweli. Ingawa sina gari ya ndoto yangu, yani si nisemeje.
Au wewe sio mtu wa magari sana?
Mimi sio mpenzi wa magari kivile.
Okay. Hajawahi kugusia labda gari hivi, mke wangu tubadilishe gari yako au hivi, pengine ambacho kingepelekea labda uconnect dots hapa kwamba lazima angenunua gari mpya,
Yani tulikuwa tulitaka nibadilishe gari mimi, lakini nikamwambia kwanza tufanye, kuna project fulani tufanye, tukimaliza ndo tutahangaika nayo Lakini kwa sababu mimi nilikuwa najua tuko okay, kuna project tunafanya basi.
kubadilisha gari.
Wakati umefika hapo njiani, amini hapo getini, ulihisi kitu gani? Alikuzuia zuia usingie ndani, lakini sio?
Mimi nikashangaa kwa nini hataki niingize gari ndani.
Sasa alisema anataka atoke na gari yako.
Waga yani kama yani nikajua labda na haraka sana, yani unajua mpaka ananiambia nipake, waga naingizaga atatoka nayo nje, lakini sababu mimi kule kuna vitu nilikuwa nataka kushusha, nikamwambia nashangaa kwa nini ananiambia wewe ingia tu tutashusha.
Okay, sawa. Mwijaku sio mara ya kwanza kupa zawadi ya namna hii. Nakumbuka last time ilikuwa mwaka jana kama sijakosea, alikuzawadia gari na tulikuwa Mikocheni pale, lakini pia hii ni second time pia anakuzawadia gari. Sawa, tuambie kuhusiana na unahisi zawadi ya gari kwenye maisha yako ndio kinatosha ambacho pia unahitaji kutoka kwa Mwijaku?
Mimi kwangu upendo wake tu ndo nauhitaji. Yaani hizi zawadi ni yeye mwenyewe anapojisikia kunipa. Kwa hiyo hakuna ambacho kitatosha. Yaani yeye atakachojisikia kunipa atanipa, asiponipa pia mimi ili mradi tu anipende basi.
Okay, sawa. Unahisi hizi zawadi za Mwijaku za gharama kiasi hiki mara kwa mara, unahisi lengo lake lilikuwa ni nini?
Itakuwa si anapenda mke wake nitembee kwenye gari nzuri, niwe na vitu vizuri hivyo.
Okay.
Hivi ni kitu gani hasa ambacho kinakufanyaga uwashangae watu wanaomsema Mwijaku? Yaani kwamba wewe unavyomuona mumeo ukienda mtandaoni wanavyosema kuhusu yeye unashangaa hivi hao wanamjua kweli Mwemba au wanaomuona juu juu? Ni issue gani kuhusu Mwijaku ambayo wanaisema ambayo wewe inakushangaza?
Kazi zake anazofanya. Unakuta mtu anasema sio kazi, yani kama vile sio kazi ambayo mtu anatakiwa kufanya. Kwa hiyo mimi nashangaga. Mimi naambiaga watu mradi mtu usiue, usifanye vitu vya dhulma, usifanye vitu vya haramu, lakini kama kitu ni halali, mimi kwa kazi yote kwangu ni kazi. Kwa hiyo waga nashangaga watu ambao wanasema yani wanakuwa wanamshangaa kazi anayofanya.
Sawa, lakini pengine watu wanaweza kusema Mwijaku kampa zawadi mke wake, zawadi ya gari, kadi, unajua wabongo
Ngoja nilete.
Anasema bana Mwijaku bana haiwezekani. Hii kadi anamzawadia tu mke wake, lakini kadi anaileta. Yuko faster vipi?
Mama Marichui, wewe unafanya kazi na kazi zako utakagi ziingiliane na Mwijaku kabisa, ndio maana unampaga nafasi afanye interviews zake, wewe hutaki kabisa makamera.
Ndio.
Leo tumekudaka tu kwenye surprise. Kazini kwako pia kuna kuwaga na kazi ya kuishi, watu wanakunyoshia mikono labda mke wa Mwijaku yule, mke wa Mwijaku yule.
Kunijua ananijua. Yaani hata baba yangu kupita utasikia mke mmoja hapo sijui nini hivyo, lakini mimi simpagi mtu nafasi ya kudiscuss maisha yangu. Yaani sikupi hiyo nafasi. Yaani kwamba hata kama kuna kitu nataka nikuentertain kuhusu familia yangu sikupi. Yaani sikupi hiyo nafasi, yes.
Oh yeah. Oh yeah. Mama Marichui ni rafiki mzuri sana wa Hamisa Mobetto na umekaa kwenye ndoa yako kwa muda mrefu sana. Wakati Hamisa anakuambia Mama Marichui mwenzako naolewa, ushauri wako wa muhimu kabisa ambao ulimpatia ni upi?
Mimi nilimwambia kwanza nilifurahi, nikamwambia hicho ni kitu kizuri, ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini pia kwa jinsi yeye maisha aliyopitia, alivyoishi, Ndoa ni ya watu wawili. Usisikilize mtu mwingine yoyote, kwa sababu ukianza kusikiza mtu mmoja ushauri unakuwa mwingi, alafu atakupoteza. Umeona? Wewe fanya ambacho kitakuwa sahihi kwenye moyo wako, utajisikia hiki ni kitu sahihi, fanya.
Na jina hili hapa ni Alice.
Na kikubwa uvumilivu.
Alice.
Tunaonyesha kamera sasa.
Alice.
Alice Godfrey Mcharo, jina hili hapa.
Yeah.
Alice Godfrey Mcharo. Na ni mpya hii hapa, ipo kwenye basi.
Mpe mwenye kadi sasa.
Sasa tunaita.
Mwijaku yuko faster.
Aliyajua haya.
Walimwengu nawajua kuna vitu vingine sisi hatuonyeshi magari lakini haya.
Asante.
Ukilitaka liuze, ukitaka lifanyie, lakini na kisha napenda utembee kwenye gari nzuri.
Ile ya mwanzo tunaipeleka wapi Mama Marichu?
Hiyo ipo nje hapo ndio nakuja nayo.
Ah, ndio kuja nayo eh.
Na naomba mje mwenyewe msije mkasema kauza. Na kwa wabongo hawakai kusema kuna kutopa. Wabongo hawakai kusema kuna kutopa. Hakuna kutopa. Hiyo hapo nje.
Itabidi tukapige cuts.
Mabidi mkaione. Maana wabongo hawakai kusema katopa. Mimi huyo nishavuka huko.
Mama Marichu, utaanza kutembelea hii au ushaizoea ile ya mwanzo?
Sasa kitu cha zawadi umepewa utaacha kukitumia. Zawadi uzuri hataje.
Kwa ile inakula break kwanza.
Itapumzika kidogo.
Wakati hujafika hapa kuna baadhi ya watu wanasema oh, Mwijaku apunguze kumpa zawadi za gharama mke wake atasababisha na sisi tuachwe. Alikuwa anazungumza mdogo wake Mwijaku.
Shemeji yake.
Oh, apunguze, amesema.
Kwamba tutashindwa kuambia watu tunawapenda maana hamna magari.
Wewe unazungumziaje?
Amna, unajua hata sisi hatukuanzia hapa moja kwa moja. Tumetoka mbali sana, yani mbali sana, na tulikuwa hatuna uwezo wa kupata hata hiki ambacho tunacho sasa hivi. Wala tulikuwa hatujawaza kama itafika siku itakuwa hivi. Ila tu ile kuwa na juhudi ya kazi, kumtumaini Mungu, kumtegemea Mungu, kuwa na imani ndio kilichotufikisha hapa. Kwa hiyo hata mtu mwingine asije akakata tamaa akasema labda mimi mtu wangu. Sisi wenyewe tulianzia chumba kimoja.
Okay.
Tulianzia godoro tunaweka chini. Sehemu yetu ya kwanza kukaa tuliweka godoro chini. Ila tukaanza step by step mpaka tukafika hapa tulipo. Kwa hiyo mtu asije akakata tamaa kwa sababu hajafanyiwa sasa hivi, hapana. Na sio kwamba ilikuwa before.
Jamani. Wachia bite hapo.
Na kwamba sio kwamba ukijiona wewe hujafanyiwa hichi kitu, sio kwamba sisi kipindi kile pia tulipokuwa tunaishi maisha hayo, kuna watu walikuwa hawafanyiwi vitu hivyo, walikuwa wanafanyiwa, lakini tulikuwa na matumaini yetu sisi binafsi na malengo yetu ya maisha, ndio tukafika hapa. Kwa hiyo mtu pia mtu anatakiwa yani amwamini mtu wake, juhudi zake anazofanya, uvumilivu kama alivyosema hapo Stani, vyote hivyo vinakufikisha, na usitamani cha mwenzio, fanya cha kwako kifike pale, lakini sio kusema hivi leo niko hapa nataka basi niwe, kwa sababu kuna mtu saizi hapo zawadi labda ndege, umeona?
Okay. Sawa, sawa.
Okay, sawa. Zawadi gani ambayo ulishai kumzawadia Mwijaku sisi labda pengine hatujai kuiona ni ya gharama?
Wanawake tuna zawadi za gharama, tunaga.
So
Au ndio mambo ya boxer? Nimekuletea boxer mume wangu.
Kama kawaida, vesti, soksi, na tunaga hela sisi
wanawake hawana hela siku zote.
Sasa mtutendee haki bwana.
nyumba yetu.
Mama Marichui, kwa maneno uliyoyazungumza, kama tunavyowajua Wabongo, mtu akishajua kama mwanaume fulani anamzawadia na nini, na yeye anatamani aende pale. Kwa wote wanaomnyemelea Mwijaku wanatamani waje sasa wavuruge ndoa yako, una chochote cha kuambia?
Yani sijui nisemeje. Unajua kila kitu ni Mungu. Siwezi nikasema chochote. Mimi ninachoamini ni kwamba Mungu kama amepanga tuwe pamoja, tutaendelea kuwa pamoja. Ndio hivyo.
Okay, neno la mwisho kwa Mwijaku, labda ungependa kumwambia nini au na hujawahi kumwambia hata siku moja?
Sasa kila siku sinamwambia jamani.
Sasa ndio neno ambalo pia hujawahi kumwambia hata siku moja.
Yaani
Kama ndo mtamzali mapacha.
inshallah Mungu akipenda.
Okay.
Mungu akipenda.
Enjoy zawadi yako.
Nashukuru.
Mimi nadhani tupige.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.